Hapa katika dimba la Mkwawa mkoani Iringa, kikosi cha Yanga Princess kimefanya mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea kucheza mchezo wao dhidi ya Mkwawa Queens hapa hapa majira ya saa 10 alasiri kesho tarehe 15 ya mwezi Machi. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, karibu tumsikie mwalimu ana lipi la kuzungumza kuelekea mchezo huu ambao ni muhimu kweli katika kikosi cha Yanga Princess.
Sawa, nashukuru maandalizi yanaendelea vizuri, wachezaji wote katika hali nzuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kwa namna ambavyo umeandaa kikosi chako, una matumaini gani na matokeo ya kesho?
Matumaini yapo kwa sababu tulipotoka tumepoteza, lakini tumekuja hapa tunataka tupate pointi 3 na mazoezi yote tuliofanya kwa ajili ya kuondoka na pointi 3 kwa Mkwawa.
Una lipi la kuambia wananchi? Mazoezini tu mashabiki wanajitokeza kwa wingi, kesho bila shaka pia watakuwepo wengi. Una lipi la kuwaambia kuhakikisha kesho wanatupa support kwa asilimia zote?
Cha kwanza niseme wananchi wasikate tamaa, timu yetu bado ni nzuri na inafanya vizuri na hakika kabisa kesho kwenye mechi watakuwa wapenzi wengi wa wananchi, na sisi bila kuwaangusha tutaweza kupata matokeo mazuri kabisa kwenye mechi ya kesho.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri coach.
Haya, asante.
Sasa ni wasaa kuwasikia wachezaji wenyewe, maana wao ndio wanawakilisha uwanjani, wanacheza 11 kwa 11, wanafahamu joto la jiwe, lakini pia bila kusahau kile ambacho kinakwenda kutokea uwanjani kwa maana ya vumbi ama jasho. Kwa namna gani uko tayari kucheza kesho na kuhakikisha wananchi wanapata furaha ambao walikosa katika mchezo uliopita?
Tukizungumzia mimi binafsi kwamba niko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, lakini kitimu tuko tayari kwa pamoja kwa sababu hatukuwa na matokeo mazuri katika mchezo uliopita. Kwa hiyo kuelekea mechi ijayo ambayo ni ya kesho dhidi ya Mkwawa, timu kwa ujumla tuko tayari, tunahitaji kwenda kurekebisha mapungufu yetu na naamini kesho ndo itakuwa mwanzo wa kuanza vizuri kuelekea mechi zinazokuja. Kwa hiyo tumejua mapungufu yetu yako wapi, makosa yako wapi, tutarekebisha kuanzia mchezo wa kesho. Inshallah ndo tutaanza mchezo wa kupata alama 3 na kuendelea.
Wamezungumza viongozi, amezungumza mwalimu hapa, bila shaka bado matumaini pia ya kufanya vizuri zaidi kuelekea michezo inayofuata na hata kuchukua ubingwa pia, tunasema hivyo inawezekana. Wachezaji nyinyi, morali ikoje? Mnazungumza nini? Kweli tumepoteza michezo miwili, lakini kila kitu kizungumza, ukiangalia msimamo wa ligi kinawezekana. Nyinyi wenyewe mnazungumza nini? Sio kwa viongozi tu ndio wanazungumza hivyo.
Cha kwanza ukiangalia anaongoza ligi na sisi tunapishana pointi 3. Ligi ya msimu huu kwanza imekuwa ni ngumu mpaka sasa hivi huwezi kumjua bingwa ni nani. Kwa hiyo licha ya viongozi kuzungumza kwamba nia yetu ni kitu fulani, lakini sisi wenyewe binafsi wachezaji tunaitana, tunaambizana, kwa nini tuna lose, kwa nini tunapoteza, nini tufanye, nini kifanyike as a team. Kwanza tukiacha mwalimu, kwa sababu sisi ndo tunaingia kiwanjani na kupambana, mwalimu anaishia tu kwenye touchline. Kwa hiyo sisi tumekaa, tumeambizana, tumepeana morali ya kutosha kuelekea mchezo wa kesho, naamini tutafanya vizuri.
Inshallah, nikutakia kila la heri.
Amina, inshallah.
Shukran.
Poa.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote sisi ni wazima. Tuna pia tumeshazoea mazingira, japo kuna baridi kidogo, lakini tumeshazoea mazingira. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuna uhakika wa pointi 3 kesho.
Wananchi wanakuja wengi kuwatazama kwenye mazoezi. Bila shaka watakuja pia katika mechi siku ya kesho. Una lolote la kuongea nao?
Sisi kama wachezaji tunapenda kuahidi wananchi kwamba wasichoke kutusupport. Pia kesho tunaahidi ushindi wa pointi 3, tena pointi 3 kubwa, wasichoke kuja.
Mbali na hapo, uongozi pia Yanga Princess kwa maana mratibu Kibwana Matokeo naye ana haya hapa ya kuzungumza kuelekea mchezo huo. Wameandaliwa bonus wachezaji.
Awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumetoka Dodoma, tumefika Iringa salama, na hapa tumefanya training siku mbili. Siku moja tumecheza mechi ya kirafiki. Tumejaribu kufanya morning walk with players sehemu mbalimbali za Iringa. Baada ya kukosa matokeo mazuri kule Dodoma, ilibidi turudishe wachezaji katika mchezo, katika focus, ili kuweza kuhakikisha katika mechi yetu na Mkwawa tunapata pointi 3. Na tunashukuru Mungu, wachezaji wote wako katika hali nzuri, wako katika morali nzuri ya kuhakikisha kwamba wanaenda kupambana kuhakikisha wanapata pointi 3 hapa Iringa. Kwa hiyo kwa kifupi, maandalizi yanaendelea vizuri sana. Namshukuru Mungu.
Utaratibu wa bonus ni wa kawaida kwa Yanga Princess.
Hivyo katika any big team hiko ni kitu cha kawaida sana.
Kawaida. Mambo yatakuwa vizuri.
Inshallah.
Sawa, matumaini yako yakoje kuelekea mchezo?
Matumaini yangu kwanza ni kuhakikisha timu inapata matokeo na nina hakika timu itapata matokeo. Baada ya hapo tutakwenda Dar es Salaam kwenda kujitayarisha kucheza na wapinzani wetu Simba Queen. Kwa hiyo maandalizi ya mechi ya Simba Queen yanaanziana na mechi ya Mkwawa, hivyo ndio tulivyokubaliana. Kwa hiyo hamasa ambayo tutaitengeneza hapa katika mechi ya Mkwawa ndio itatupa matokeo katika mechi ya Simba Queen. We have to go there, we have to bounce back, we have to go there to fight to make sure we get 3 points. So tunaendelea kwenda kuwa na hope ya kupambana kupata ubingwa.
Asante.
Asante sana.
Sisi Yanga TV tunadhaminiwa na GSM Sports, mabingwa wa kuuza vifaa vya michezo. Ukihitaji jezi nzuri za Yanga tena kwa punguzo kubwa la bei, basi nenda katika maduka ya GSM Sports, lakini pia bila kusahau kupitia pale makao makuu ya klabu Yanga kwa maana ya Jangwani pale. Lakini mbali na hapo, sisi tunadhaminiwa na SportPesa, mdhamini mkuu kabisa wa Yanga. Yeye anakupa kibunda pale tu utakapopatia kubashiri. Bashiri vizuri uweze kupata kibunda kizuri kabisa kutoka kwa SportPesa. Lakini pia utakuwa mchoyo wa fadhila kama hujanywa maji ya afya, kwa sababu pia ni wadhamini wetu wenyewe wanatengeneza vinywaji vya afya drink kwa maana ya maji ya afya pamoja na Jembe Energy. Tumia vinywaji hivi ili uweze kusapoti harakati zote za Young Africans. Kama hujalipia Yanga app unakosa mengi sana, kwa sababu huko ndiko ambapo tunatoa habari zetu rasmi kabisa, exclusive news kutoka Yanga zinapatikana katika application ya Yanga. Lakini ni sikusahaulishi kwamba unatakiwa pia kusubscribe Yanga TV ili maisha yawe bulbul kwako, uweze kupata exclusive interview na habari zote kem kem za Yanga. Mwenzangu ni Khalfani 255 Fani, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz.